Yo, what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuondoka zile entertainment zote kama ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Na ule unyama wote mkali ambao umekuwa na deserve kuupata kutoka hapa hapa Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza ku access. In case you don't know, this time around, moja kati ya issue ambayo inazidi kutengeneza headline kinoma noma ni ile issue ambayo inahusisha mtu mzima Rajabu Abdulkarim, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, pamoja na mtu mzima MBOSSO Khan, wengi tukimfahamu kama Maromboso, all the way from WCB Wasafi, moja kati ya record label ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ukipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Sasa kunayo issue ambayo ina trend kutokana kwamba wote wameweza kufanya release ya album pamoja na EP ndani ya siku moja, kutokana kwamba MBOSSO amerelease siku ya Alhamisi ambayo imekuwa ni siku ya tarehe 27, lakini Harmonize mwanzoni kabisa mwa siku ya tarehe 28 kwa maana ya saa 6 usiku ameweza kurelease albamu yake ambayo inafahamika kama Made for Us. Ni moja kati ya album cool ambayo Harmonize mwenyewe ameshakuweka wazi kwamba ndio album ya mwisho kwa upande wake kuweza kuimba Kiswahili, lakini album zote ambazo zitafuata usitegemee kumsikia Harmonize akiimba Kiswahili, na anadai kwamba ni album ambazo ataziachia akiwa ameimba lugha ya Kiingereza. Bana, mkusanyiko wa ngoma katika album na hii EP ya MBOSSO zote ni kali, nimejaribu kuweza kuzisikiliza. In short, wasanii wote wameweza kujitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba wanaweza kututengenezea kitu kizuri sisi kama mashabiki, na pengine tuweze kufaidika na muziki mzuri kutoka kwa wasanii wetu ambao tumekuwa tukiwa support day and night, January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Kwa hiyo nategemea kwamba kutoka kuna vitu vingi ambavyo pia napenda kushare na wewe, lakini ninachokuomba, naomba mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya bado ni mekundu, utabonyeza na kishabonyeza pia utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na kumbuka kama tushajiunga na sisi na alama ya entertainment yote makali ambao wana deserve kupata kutoka kwetu sisi kama Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. I think you already know what it is. If you got a comment, please naomba usahau kuniweka comment yako kwa comment section, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa na deserve kuweza kutupatia sisi pia, naomba usisahau kuweza kuwa na udondosha kwa comment section. Utakuwa ni wakati ambao umetisha like nobody's business, na kila kitu kitaenda kama ambavyo kimekuwa planned to be, au kila kitu kitaenda kama ambavyo kimepangwa kuweza kuwa. Bana, maoni yako as I told you before itakuwa ni muhimu sana kwa comment section, lakini napenda kuwashukuru wananchi kutokana na mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa mna show love like nobody's business, lakini wananchi kutokana na mipaka ya 254 Bongo Tanzania pia mmekuwa mna show love like nobody's business. Na wananchi kutoka 256 Uganda ni wana ambao wamekuwa mnatusupport now and then, mnahakikisha kila kitu ambacho tunakifanya kinakuwa impactful na kinakuwa meaningful pia, kuhakikisha kwamba wanaweza kupata ule udambwi na udaku wote ambao umekuwa unastahili kuupata kutokea kwetu sisi kama Elly Media. As I told you before ni kwamba album ya Harmonize tayari imeshaanza kukimbiza zaidi ya EP ya MBOSSO, na ukifuatilia ni album ambayo haijafanyiwa promotion kiasi hicho. Yaani kwa upande wa promotion, mtu mzima Jeshi Tembo ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kuamua kukaa pending na kuhakikisha kwamba mziki mzuri unaongea kama mziki mzuri wenyewe, mziki mzuri unaongea. Na kwa mfano nimeweza kuangalia ngoma ya MBOSSO ambayo inafahamika kama ya Taniua. Ni moja kati ya ngoma ambayo ina zaidi ya watazamaji 18,000 katika mtandao wa YouTube ukimaliza masaa 5 katika mtandao huo. Lakini ngoma ambayo MBOSSO amemshirikisha mtu mzima Mohamed Almanji ambaye anafahamika kama Aslam, ina masaa 5 ikiwa imetazamwa na watu 9,900. Lakini MBOSSO akiwa amemshirikisha Ya Levis, ngoma inafahamika kama Wayo, ina takriban watazamaji 8,100 na imemaliza masaa 5 katika mtandao wa YouTube. Ngoma inayofahamika kama Shetani, MBOSSO akiwa amemshirikisha mtu mzima Costa Titch na Alfkati, ngoma inafahamika kama Shetani, imemaliza masaa 5 katika mtandao wa YouTube, lakini imetazamwa na watu zaidi ya 14,000. Na ngoma ambayo inafahamika kama Pole, MBOSSO akiwa ameimba yeye peke yake, imemaliza masaa 5 katika mtandao wa YouTube, lakini imetazamwa na watazamaji zaidi ya 10,000. Kwa kazi ambapo ni mwaka ya ngoma ambayo imeweza kupata mapokezi, lakini ngoma ya HARMONIZE pia inafahamika kama Dai ina watazamaji zaidi ya 21,000 katika mtandao huo, huku ikiwa imemaliza masaa 6. Lakini ngoma ya HARMONIZE ya Ameloa imetazamwa na watu zaidi ya 7,100 huku ikiwa na masaa 6. Ngoma ya Abigail Chams ambayo inafahamika kama Leave Me Alone akimshirikisha Jeshi ina zaidi ya watazamaji 9,800 ikiwa imemaliza masaa 6 katika mtandao huo. HARMONIZE na Bruce Melodie pamoja na Nak, ngoma inafahamika kama The Way You Are imemaliza masaa 6 na ina watazamaji zaidi ya 16,000. Ni ngoma nyingi nyingi ambazo zinazidi kufanya poa kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo, lakini kuna ngoma kama My Way ambayo ina zaidi ya watazamaji 26,000 na masaa 6. Kwa hiyo ni ngoma nyingi ambazo zinazidi kutrend kwa upande wa mtu mzima Jeshi na zinafanya poa, zikiwa zinatoka kwenye album ambayo inafahamika kama Made for Us. Kwa hiyo tusitegemee kusikia album nyingine kutoka kwa mtu mzima Jeshi ambayo itakuwa ina mkusanyiko wa ngoma ambazo zitakuwa ni za Kiswahili. Kwa upande wa mtu mzima Jeshi anakuambia hamna ngoma yoyote ya Kiswahili ambayo utabahatika kuweza kuisikia kutoka katika album yake yoyote ijayo. Kwa hiyo kinachotegemewa ni kwamba album zote za mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, zitakuwa ni album ambazo zimekuwa composed kwa maadhi ya Kiingereza na si Kiswahili tena kama ambavyo ilikuwa announced before, kama ambavyo tulikuwa tumezoea hapo awali kwamba mtu mzima Jeshi ni mwaka tatu ambao amekuwa akicompose content zake kwenye lugha ya Kiswahili. La hasha, usitegemee kuona kwamba Jeshi ana compose tena content ambayo itakuwa kwenye maadhi ya Kiswahili. I think you already know what it is. If you got a comment, naomba usahau kuweka comment yako kwa comment section. Please, kama ni mgeni utaona maandishi ya habari ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kama tushajiunga na sisi na lema entertainment yetu makali, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. I got no more to say, but what I can say, I just thank you for each and everything. If you got a comment, drop a comment in the comment section. Utakuwa umetisha like nobody's business. Na sign out.